Na baadhi ya mawaziri serikalini wanaoshiriki siasa za uchaguzi mkuu ujao huenda wakajipata taabani baada ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwashurutisha wafanyakazi wa umma kukoma kujihusisha na siasa wakiwa bado ofisini. Kauli ya IEBC inajiri baada ya barua ya malalamishi iliyotumwa kwa tume hiyo na chama cha UDA kulalamikia baadhi ya mawaziri wanaompigia debe kinara wa ODM Raila Odinga. Muremi Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Asante sana.
Walipokuwa wakiteua baraza la mawaziri la kwanza baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2013, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walitoa kauli hii.
In the cabinet, there will be only two politicians, the president and myself.
Kauli iliyoonekana wakati ule kuwiana na matarajio ya wengi ya katiba ya mwaka wa 2010 iliyowaondoa wanasiasa kutoka kwa baraza la mawaziri. Lakini tangu wakati huo wakereketwa wa siasa wamejipata katika baraza la mawaziri la Rais Kenyatta. Wa kwanza wakati huo wakiwa wabunge wa zamani Charity Ngilu na Najib Balala. Wengine waliowahi kujipata kwenye baraza hilo pia wakiwa mbunge wa zamani wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri, aliyekuwa seneta wa Kericho Charles Keter na mbunge wa zamani wa Malindi North Dan Kazungu. Na ikisalia miezi 10 tu kabla ya uchaguzi mkuu ujao, sura ya baraza la mawaziri inaendelea kubadilika, huku baadhi ya mawaziri wakiongoza kampeni za kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga, yamkini baada ya kuelekezwa na Rais Kenyatta. Haya yakiendelea kuzua minong'ono miongoni mwa wafuasi wa Ruto. Kisa cha hivi juzi kikiwa malalamishi ya katibu mkuu wa chama cha UDA kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Veronica Maina kuhusu kushiriki kwa mawaziri Fred Matiang'i na Joe Mucheru kwenye mkutano wa kutathmini hali ya matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao, licha ya kuwa wawili hao wamekuwa wakimfanyia kampeni Odinga hadharani.
The CSs are supposed to be impartial because they need to serve Kenyans whether they are in ODM or UDA or in Jubilee or any other political formation. But you have a CS who is preparing for an election, already decided openly that he will support a specific presidential candidate, and then the compromising of that general election has begun.
There's nothing else that can be done which is stronger than that. It's just implementing that statement, implementing that aspect of the law. Our problem is executing the law. We make beautiful laws, we don't execute them.
The UDA brigade, led by their captain, they are reaping from where they have actually sown, because they are the ones who began this. Deputy President has not reported to work. Zero. He has zero. He has not reported to work. He's been 100% on a campaign trail. All the projects he purported that he was opening, all of them, none of them have started. He's always just continuing to promise. The last 5 years.
IEBC tayari imemwandikia Maina barua ikikanusha nia yoyote fiche kwenye mkutano wake na mawaziri Matiang'i na Mucheru uliohudhuriwa pia na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki na jaji mkuu Martha Koome. Aidha, IEBC kwenye barua yake imewataka wafanyakazi wote wa umma kutojihusisha kwenye siasa, kwani ni mojawapo ya vigezo vya maadili ya wafanyakazi wa umma chini ya sura ya 6 ya katiba ya Kenya. Baadhi ya wafanyakazi wa umma ikiwemo mawaziri wanakisiwa kumezea mate nyadhifa tofauti za uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kisheria, wafanyakazi wa umma wanaojipanga kushiriki uchaguzi wana hadi mwezi Februari mwaka ujao kujiuzulu. Muremi Mwangi, KTN News.